Amen. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno unaoliachilia kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya maombi ambayo tunaenda kuyafanya. Asante kwa vile ambavyo Roho wa Bwana uko pamoja nasi. Tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Fungua katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ya 11. Taanza kusoma mstari wa kwanza. Baada ya hapa sasa tutaelekea kwenye maombi. Haleluya. Mwanzo 11 mstari wa kwanza unasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Umefika hapo? Amen. Endelea. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Wakaacha kujenga ule mji. Sasa nataka tuone kwa haraka kabla tujaingia kwenye maombi habari ya mnara wa Babeli. Hawa watu Biblia inasema walikuwa wameangalia eneo wakasema tuazimie kufanya kitu hapa. Wakasema ngoja tuandae vifaa. Wakaandaa matofali, wakaandaa na lami. Na lengo lao ilikuwa ni kujenga mnara ambao kilele chake kitafika mbinguni. Sasa Biblia inasema ya kwamba Mungu akashuka kuangalia. Alafu aliposhuka Mungu akasema kwamba hawa watu hili ndilo wanalotaka kulifanya. Kwa haraka kabisa ni kwamba azimio lile halikuwa na baraka za Mungu. Na ndio maana Mungu akawa anasema kwamba huu ni mpango usio mpango wangu. Hawa watu wanataka kujenga kitu ambacho sijakianzilisha mimi. Hii plani sio plani yangu, lakini wanataka kufanya hichi kitu. Akasema watu hawa hawawezi kuzuiliwa. Ama kwa lugha nyingine ni ngumu kuwazuia hawa watu. Alafu akaeleza kwa nini ni ngumu. Akasema cha kwanza, lugha yao ama usemi wao ni mmoja. Hicho ndicho kitakachofanya maandalio ya wai yoyote yaweze kufanikiwa. Lugha. Tunaona hawa watu walikuwa na ratiba zao na mipango yao, lakini ratiba zao na mipango yao ilifanikishwa na lugha, usemi. Na ndio maana Mungu hakutaka kushughulika na mipango waliokuwa wanaipanga. Hakutaka kushughulika na ratiba waliosema kwamba tujenge saa ngapi, Tumalize kujenga saa ngapi? Tupumzike saa ngapi? Hakutaka kushughulika na hicho. Lakini lazima kwa mipango ya kujenga mnara tayari walikuwa wameshapanga saa ngapi waamke, saa ngapi walale, saa ngapi wapumzike. Walikuwa tayari wana ratiba zao. Mungu hakuona kama ratiba zao zinaweza kugaili azimio lao la kujenga mnara, bali walikuwa na lugha. Hiyo lugha ndio inayotengeneza ratiba, inayotengeneza mipango, lugha, usemi wao. Sasa Mungu akaamua kuchafua usemi wao, kuchafua lugha inayowafanya wajenge mnara. Alipoenda kuchafua lugha ambayo ile lugha ndio ilikuwa inawezesha kujenga mnara, tukaona mnara ukastop pale pale. Kama ulikuwa ni kozi moja ikaishia pale pale. Kwa sababu gani? Lugha yao ilikuwa inawasababisha waweze kufanya mambo yatokee, lakini ilipochafuliwa lugha hakukuweza kutokea chochote. Unaambia leta tofali, analeta mchanga, huwezi jenga. Unaambia rudisha mchanga, nimekuambia tofali, analeta nyundo. Akileta nyundo, anambia sijasema nyundo, nimesema tofali, anaenda kuleta maji. Lugha zimechanganywa. Kwa hiyo hakuna tofali linaloweza kujengwa, kwa sababu ili tofali lijengwe na lijengwe juu ya tofali na tofali juu ya tofali, ni lazima wale wajenzi wawe na lugha moja. Sasa wakagaili, wakaacha lugha zile zikawatawanyisha, ndio kawa mwanzo wa lugha duniani. Nasikia wengine wazungu, wengine wangapi, wote hao unawasikia Wachina, wengine, lugha zote zilitokea pale. Mwingine anaondoka na Kichina, mwingine anaondoka na Kiswahili, mwingine anaondoka na Kinyakyusa, mwingine, yani zilizaliwa pale. Pata picha, Mchina anakuambia Kichina, lete tofali, wewe unajua Kinyakyusa, utaleta nini? Hapo ndipo mambo yalipoanza, shughuli ndipo ilipoanza. Nini kinachotokea? Wanyakyusa sasa wakiwa wawili wakikutana wanaelekea mashariki. Sasa bana tuondoke. Unanisikia? Afadhali unanisikia. Wanaondoka wanaanza kuelekea wapi? Na Mchina naye akianza unanisikia? Tuondoke, tuondoke, wanaondoka. Mhindi naye, mzungu naye, hivyo hivyo, ndio kila mmoja anatawanyika, kwa sababu mkikaa wawili watatu mnaongea lugha nne, kelele. Tunachukuana wawili tunaojua kuongea lugha zinazofanana, tunaelekea. Ndio Mungu alivyowatawanya watu katika maeneo yao. Na ndio maana ukuta Tanzania tupo watu tunaongea Kiswahili na sehemu nyingine na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Sasa turudi kwenye mnara pale. Mungu alipoliharibu wazo lao, hakuweza kuharibu wazo, aliharibu lugha. Mungu alipotaka kuharibu azimio lao, hakuweza kuharibu azimio lao, aliharibu lugha. Jambo hili ni la kiroho kwa sababu aliyefanya ni Mungu. Mungu ni roho, na alilifanikisha na likatokea. Jambo hili pia matunda yake unayaona katika mwili, lugha. Sasa nilikuwa najaribu kuweka msingi kwa ajili ya prayer point ambazo tunaenda kuzifanya jioni ya leo. Hakuna unachokiona kimekuja kwako kama hakikutumwa, na kinavyotumwa kuna lugha zake ambaye anayetuma na anayetumwa wanaelewana. Na ndio maana ukiona mganga wa kienyeji anapiga manyanga pale, anapiga manyanga, anacheza, sio anageuka huko anafanya nini, mwingine unaweza usielewe kwa sababu wewe sio wa lugha ile, lakini mapepo yanaelewa kwamba hapa tunatumwa, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwa hiyo yanapoondoka yanaenda kwa mtu, kwa address, kwamba nenda kwa mtu fulani kafanye nini. Pepo linaambiwa nenda kalete magonjwa na nini, ukimaliza magonjwa rudi. Na pepo nyingine linatumwa, nenda kwa mtu huyu kaweke nini, hofu. Huyu akishaweka magonjwa, huyu anaweka hofu.
Magonjwa na hofu ni vitu vinavyoendana, ndipo linatumwa pepo la kuja kukumaliza. Sasa hapo ndio anakutwa mgonjwa mwenye hofu, lazima afe. Mapepo haya yote yametumwa. Muda mwingine anafika anaambiwa, mkifika kule umsubirie aliyeweka magonjwa, akiondoka we hofu ndio uingie. Halafu hofu kipindi hofu upo, ingia na wewe mauti. Kwa vinaongozana katika mtiririko, na vyote hivyo vina lugha zake. Aliyewatuma wana lugha wanazoongea. Na tumeshaona hapa mtu anaombea, anaambia sasa sisi tukirudi tutajieleza nini? Mapepo yanakataa, tukirudi mnatutoa twende wapi? Kwa sababu tulikotumwa tumeambiwa. Kwa kuna lugha zinazoleta mawasiliano. Mtu mmoja nilikuwa naongea naye juzi mlima pale kwenye ile tulivyokuwa tukiongea, akaambia mimi nilikuwa naogopa kumshika mtu mwenye mapepo, naogopa yale mapepo yale, anaweza akasema umetushika umenishika basi tunakuja kwako. Mapepo hayapo hivyo, utaratibu haupo hivyo, haupo hivyo. Barua ikiandikwa PO Box 18, anayepeleka barua kwenye yale maboksi hawezi kusema ili 18 ili limejaa, acha niweke 19. Haiwezekani. 19 ni la mwingine. Barua inabidi ingie kwenye box 18, hata kama limejaa watapandikiza pale pale, imradi liingie kwenye ile box. Kwa hiyo haiwezekani mapepo ya huyu eti wewe kwa sababu ni rafiki yake yakakuingia. Utaratibu haupo hivyo, tungekuwa tunakimbiana. Nini maana yake? Mapepo yana lugha zake, yamepewa taarifa na maelekezo kwamba address ni nani, jina hili hapa, nenda kwa mtu huyu hapa. Na ndio maana wiki iliyopita mtu mmoja huku sisi mnamjua ni jina fulani, naomba nashangaa, mbona nikitaja muunganiko hauendi? Namwangalia muunganiko hauingii, namwangalia muunganiko hauingii. Nikamwambia Mungu ni nini hiki? Akaambia sio jina lake hilo. Tukiwa ofisini nikamtaja jina lake la kilugha. Mapepo akasema tumekwisha. Sababu gani? Nyinyi huku mnasema jina fulani, kumbe kule address imetumwa kwa jina fulani. Kwa hiyo nyinyi mnapopigana na huyu mnamwambia mtu fulani funguka, mtu fulani funguka. Mapepo haya hayana shida, yanajua sisi hatujaja kwa jina la huyo mtu, tumekuja kwa jina jingine. Na ndio maana mlikuwa hatuelewi zamani, unakuta kabibi kanang'ang'aniza, umeshaenda umebatizwa jina fulani, kabibi kanasema na hili jina na lenyewe, kumbe kanatafuta connection. Unashangaa mtu mmoja na majina matatu, jingine amepewa la kanisani, jingine la kabibi kamekuja akasema na jingine na jingine, wewe unabeba utasema kwani majina mengi yana shida gani? Ndugu yangu, umefanya kuwa ni mti ambao kunguru wote wanatua hapo. Kwa sababu gani? Kila jina lina uwezo wa kutengeneza address kwa uharibifu na ukakujilia, kwa sababu yale ni mambo ya lugha, ni mawasiliano, ni vitu ambavyo vinawasiliana na unakuwa addressed kwamba huyu ni mtu fulani. Sasa tunapoangalia mawasiliano, kabla ya kuingia kwenye maombi, ni lazima tujue mbingu zina lugha yake. Biblia inasema ujaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kwamba wanadamu wana lugha zao, malaika wana lugha zao. Na ndio maana tunaponena kwa lugha, Biblia inaeleza kwamba ile ni lugha ya mbinguni tunaponena kwa lugha, kwamba hawataki hata akili yako iwasiliane na unachokiongea. Mungu hataki, anataka unaponena kwa lugha ni roho yako na roho yake viwasiliane. Nini maana yake? Hata akili zako zikijua unachokiongea kwa lugha zinaweza zika corrupt system. Na ndio maana unaponena kwa lugha, mapepo hata akiwa hapa hayasikii. Kwa sababu gani? Ni lugha ya mbinguni ile. Ilizimwa mapepo yasijue.
Na ndio maana kwa wanaojua kunena kwa lugha, kuna nyakati unapaswa kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha umeshamchomoka adui. Kwa sababu gani? Una moyo wako, roho yako inapata nguvu kutoka juu. Hakuna kizuizi. Iwe ni kizuizi cha adui ama cha mawazo. Kumbuka sisi Mungu kwa nini alitunyima tusisikie lugha? Mpaka wachache ambao Mungu amewapa neema ya kufasiri hiyo lugha. Kwa sababu kwenye mawazo yetu sisi ni uharibifu. Unaweza ukajua lugha hii kwamba tunaongea hivi na hofu ikaja, lakini unaponena kwa lugha roho yako inasema na Mungu moja kwa moja kwamba mimi ni mshindi, haya mazingira hayana kitu, mimi ninapenya mahali hapa, ninapenya. Lakini ungekuwa unasikia kwamba hapa ninapenya, ndani ungesema napenya hapa. Mungu hujaelewa tu mazingira unayoyapitia. Kwa sababu gani? Akili yako ingeanza kupinga tena unachokiongea. Na ndio maana kwa sababu ya akili yako na akili yangu, Mungu akazuia akasema lazima kuwa kuna lugha za kiofisi ambazo hizo hata hauwezi ukazijua. Na ndio maana kwenye form pale, forms nyingi zile unakuta kuna mahali wameandika kwa matumizi ya ofisi tu. Huwezi, wenye akili hawezi anza kusema matumizi, ngoja nianze kusoma kwani hapa ana maana gani? Wameshaandika ni matumizi ya ofisi, nini maana yake? Papite. Lakini vipi, siku na wengine wanaanza kuyasoma yale matumizi kwa ofisi tu, for official use tu, na anaanza kusoma hapa, anaanza kujua kwani hapa ana maana gani, wanataka kwenda kafanya nini? Ndio maana Mungu akazuia hata kunena kwa lugha tusielewe. Kwa sababu gani? Tungeanza kuuliza nini. Ile ni lugha ya mbinguni, ile ni lugha ya malaika. Unapoongea una communicate, unawasiliana na mbingu straight. Na ndio maana lugha ile inategua mitego ya adui. Kwa sababu gani? Ina disconnect, inamtenganisha mtu na mawazo na fikra, ambapo ndio penye ngome ya uharibifu. Sasa kuna lugha tena za mbingu na lugha za giza. Sasa nataka uelewe, wewe unaielewa lugha gani? Wewe unaielewa lugha gani? Unatembelea lugha gani? Unafuata maelekezo, kwa sababu maelekezo lazima yaje. Kama vile mna communication, hakuna beria, hakuna kipingamizi cha mawasiliano. Mawasiliano yanaletwa kwa lugha, iwe ni lugha ya vitendo, iwe ni lugha ya maneno. Kwa mfano mimi nikifanya hivi, kuna mtu asiyejua anafanya nini? Nikikufanyia hivi, si unajua anachokifanya? Nikikwambia, si unaelewa? Ni lugha hii. Sasa wewe unatembelea lugha hapa, una respond kwenye lugha ipi? Useme upi? Mawasiliano yako wewe, yani antena zako zinakamata kwenye mawasiliano ya wapi? Nini maana nataka kusema? Yani kwa mfano unaambiwa kwamba nenda kanisani. Yale ni maelekezo kutoka wapi? Kwa Mungu, kwa shetani? Na mengine anasema hivi, usiende, utaenda wiki ijayo. Yale ni maelekezo yanatoka wapi? Kwa shetani. Sawa sawa. Kila maelekezo uliopewa aidha ya kwenda kanisani yana uvuvio wa roho. Ukiambiwa usiende, pia kuna uvuvio wa roho kukusaidia usiende. Na ile roho ya kusema uende inaanza kukwambia, mimi wacha niende, nimechelewa, wacha niende, yani chochote nitakacho, ngoja niende, yamkini hata neno moja tu, hilo hilo linatosha, wacha fanye nini, niende. Lakini hapo hapo tena kuna mawasiliano ya kutoka kwa giza yanakuambia umechelewa, umechelewa, ni bora saizi unga moja kwa moja wapi? Nyumbani, utakuja wiki ijayo ndio utaenda. Yote hayo ni mawasiliano. Wewe una respond, wewe unafuata mawasiliano yapi? Ndipo utakapojua unamilikiwa na upande upi. Je, mawasiliano yako utaenda kanisani ama utasema naenda wiki ijayo? Hapo ndipo utakapojua wewe unafuata maelekezo yapi. Ni sawa sawa na mtu amekaa, mbingu zinasema toa shilingi 10, alafu kuna sauti nyingine nakwambia toa shilingi 1.
Toa shilingi mbili, mbili kubwa, mbili kubwa, toa mbili. Ndani unaambiwa toa 10, wewe unaambiwa toa 2. Halafu baada ya hapo ukiona ile mbili unasema acha nitoe hii mbili, nikishatoa hii mbili sawa, inatosha. Umesikiliza kutoka wapi? Umesikiliza kutoka wapi? Nilikuwa nawafundisha juzi Monday Meditation, nikawa nawaambia watu kwamba wale niliokuwa tunaongea pale, nikawa nawasimulia story fulani. Nikaambia mimi nilitoka kwenye kanisa ambalo nilikuwa naenda kwenye sadaka, unatoa 500,000, 600,000 unatoa. Na ndio tulikuwa tunabarikiwa namna hiyo. Fungu la 10 ilikuwa ni kanuni na ni kitu kisicho, yani ni kanuni. Na nikawa nilikuwa na uwezo kipindi hicho wa kutembelea gari ninalolitaka muda wowote. Kwangu mimi kukata insurance mara ya pili ilikuwa ni kesi. Kwa nini ukae na gari mwaka mzima? Unataka nikuzoee? Ndio tulikuwa tunaongea hivyo. Unatoa, umebarikiwa. Mmoja wetu akaasi, akaondoka hilo kanisa, akaenda kanisa jingine ambalo utoaji ni hiari. Hauambiwi utoe. Mchungaji anasema sitaki mimi kuambia watu masuala ya sadaka, wasije wakasema napenda hela. Halafu nilipofika shetani akaanza kunisemesha. Sikio nimeshika fedha nyingi, nafika kwenye kapu na tupa mle, nakutana na vya 1000 moja, nasema ha, hivi mimi kumbe ndio nimetoa kubwa. Hey, hela zote hizi alafu kuna yaani iliniumiza kweli, kumbe bana hata nikitoa laki tu bado itakuwa ni hela kubwa. Kwa nikaenda nawaza, kesho yake Jumapili yake nikaenda nikachukua 100,000 nikatoa, bado nilikuwa na vile vile 1000 moja. Nikasema sasa mimi natoa 100,000 hapa, kwani hapa hata nikitoa 50,000 ya kwangu si ndio itakuwa kubwa? Mungu ataiona ya kwangu kuliko hizo 1000 moja. Wiki inayofuatia nikaenda nikatoa shilingi 50,000. Baadaye nikasema hata 50,000 yenyewe ni kubwa. Nikashuka siku nyingine nikaenda kutoa shilingi 10,000. Licha kwamba nimerusha 10,000 naangalia. Unajua kuna yale macho ambayo unarusha hivi unatoa sadaka afu unaangalia kilichopo ndani. Na huwa hutumwi kwamba, na muda mwingine hujui hata unachokiangalia, imradi tu hujui utakachokutana nacho huko huko ndio utakachokiona. Hasa katika kurusha, shetani ananisemesha kupitia mazingira. Nilipoweka 10,000 akaambia hata hiyo ni kubwa sana. Huwezi amini, nikashuka mpaka nikaanza kutoa 5,000, nikaanza kutoa 5,000. Hapo nikitoa hivi 5,000 nikutana na zile 1000 moja. Naona kama bado mimi ndio the best. Mungu ataniona the best. Sasa kipindi hicho hata fungu la 10 nikaanza kama natoa, muda mwingine stoi, nikitoa natoa stoi. Sasa ghafla imepita miezi 8 karibia mwaka. Nikamshtua yule rafiki yangu, sasa ni mchungaji huko Iringa. Nikamwambia, I say, mbona naona kama nimeishiwa? Akasema, yani na mimi nitaka nikushtue. Na mimi nimeishiwa hivi ninavyokuambia, kodi ya nyumba sina cha kulipa. Nikamwambia sisi ndio wakukosa kodi. Akasema ndio imeshatokea. Baadaye nikamuita nikamwambia, unajua wewe ndio uliokosea. Akamwambia usinilaumu. Mimi nilikwambia tu uje uangalie, wewe ukakaa hapo hapo, usinilaumu. Nikamwambia ona sasa nimesha drop saizi, sasa nafanyaje? Kipindi hicho sasa nimeshachanganyikiwa. Nilikuwa na uwezo wa kutoa sadaka na uwezo wa kutoa 500,000, nikiita hapa milioni simia. Saizi sina uwezo. Huko tulikokuwa mchungaji wetu alikuwa anatuambia tutajenga minara ile ya nani? Wawili tu minara milioni 200 tutajenga wawili watatu tumemaliza. Saizi nime drop sasa hata 100 ina, yani hela naanza yani naanza kukumbuka 10,000 nilikoiweka. Tayari ukishaanza kuona 10,000 unatembea unajua kabisa nimeiweka kwenye mfuko wa kushoto, ujue umeshaishiwa. Ujue ushaishiwa. Sasa baadaye nikaanza kufikiria, hey, nimeishiwa. Na yule dada akaambia tumeishiwa, tunafanyaje? Nikasema turudi kule sasa, tusirudi kule. Tukirudi kule tutachekwa. Kwa sababu wenzetu kule wanaendelea na mwendo wa utoaji. Tukienda kule umaskini huwa haujifichi, tutagundulika tu. Tubaki hukuku.
Kubaliana na yule dada, tubaki ukweli, tubaki huku huku. Tukaanza sasa, tuanzaje kutoa? Ambia mimi kwa kweli ninarudi wiki hii lazima nitoe kama milioni hivi sadaka. Nakumbuka kumbe sina. Yaani unaanza kufikiria kutoa wakati hauna. Sasa hapo roho inatamani kutoa lakini mfukoni hamna. Huwa nasisitiza utoaji wa fungu la kumi sio kibiblia tu, kwenye maisha yangu nimeona. Mimi ambaye nilikuwa napita anytime nanunua gari nalolitaka. Mimi nimeingia chuo tu namna hii. Wini yule pale nimesoma naye. Wini, ninapoingia chuo sikuwa na gari. Tena wachache walikuwa nao. Maprofesa tu, na mimi nilikuwepo pale. Lakini kipindi hicho na uwezo wa kubadili. Na hata nilivyokuwa chuo nilikuwa nabadili magari. Nikiwa chuo ndani ya miaka ile mitatu nishabadili magari vya kutosha tu. Sasa pata picha, ghafla hela imekata. Unabadili magari unapotaka anytime na yani nilikuwa ninalolitamani. Ninalolitamani. Usiseme labda yale wabunge, na ya wabunge nilishakuwaga nalo. Hela ilikuwepo. Profesa anakufundisha, jioni anakuja kukukopa. Taachaje kukupa max? Hela ipo. Ghafla nikakata kutoa fungu la kumi limeisha. Sina hata mia. Niliyekuwa nabadilisha magari kila siku, mwaka wa kwanza hako kagari nimeshindwa kubadilisha. Mwaka wa pili nimeshindwa kubadilisha. Najitahidi nirudi kule, hali ngumu. Mwaka wa tatu, mwaka wa nne niko na kagari kale kale. Mimi niliyekuwa nasema ya kwamba gari nikatie insurance mara ya pili, nina akili sawa mimi, gari linizoee na kalizoeleka pale mtaani, kalikuwa kanajulikana ka kwangu kwa sababu ya fungu la kumi nimekata hapo. Kwa ni kukaosha tu kameng'aa, hata kaking'aa kanajulikana ni ka miaka mingi kapo. Nimekaa mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, nimekuja yani Mungu amekuja kuchomoa kizibo kwamba haya sasa ondoka. Mwaka wa saba Mungu ndo anafungua milango namna hii. Ndio ninarudi kwenye piki ya kule. 7 years ilinichukua miaka 7 kurudi kwenye nafasi ya utoaji ambayo nilikuwa naitoa mwanzo. Baada ya mwaka 7 ndio kubadili gari sasa, miaka 7. Kale kagari kwenye kwanza kali. Kwanza nilikuwa na gari moja hivi lenyewe, hilo gari nilikuwa yani mpaka kuwe na roho nzito. Sababu lilikuwa linaenda wiring zilikuwa zijiende. Unaweza kuwa kwenye foleni unashangaa kwenye dashboard hapo moshi unatoka hapo kwenye dashboard hapo. Moshi unatoka. Hapo sasa jinsi roho ilivyokomaa, hata kama unatoka vipi, uzimi, maana ukilizima haliwaki pia. Kwa hiyo inabidi ulibembeleza na moshi wake hivyo hivyo, na moshi wake umetoa tu loki kwamba likilipuka tu ni wa kwanza na mkanda unafungua, lakini uko nalo. Mtu ambaye ulikuwa unabadilisha magari unavyotaka, sasa unatembea na gari moshi ndani, kwanza ni moshi wa hatari. Kufungua kioo unaogopa, watu watakusema hey, kumbe ni wewe. Kunafunga, lakini sasa ndio unakaa moshi na kugumia moshi. Unaenda hivyo hivyo. Hilo gari kwanza kuliuza, siku nilivyoliuza sasa kwa ajili ya kununua jingine. Yaani nilifanya maombi siku hiyo, fanya maombi. Jamaa alivyonilipa hela tu. Yaani nilikimbia kama vile sio la kwangu. Yaani nilikimbia asija kabadilisha mawazo. Kwa sababu lenyewe lilikuwa hali muda mwingine lilikuwa kama haliwaki, muda mwingine linawaka, lilikuwa linaenda hivyo, linaenda hivyo, linaenda hivyo. Lakini wachache tu walikuwa wanajua kwamba hili gari ni bovu kuliko magari yote. Lakini kwa mbele inaonekana kama ni zima. Sasa rafiki yangu mmoja tu ndo alikuwa anajua kasheshe la hilo gari. Hilo gari. Yule marehemu Kanomba alikuwa anajua hili gari ni bovu. Nikamwambia hili gari bovu. Kwa waya nilikuwa naweka kwake. Kwa kama tumeenda sehemu, aambia okay, mimi nakubania nafasi. Kwa ananibania nafasi, ambia ligeuze kabisa, ligeuze. Likae style ya kubustiwa. Basi naenda naligeuza namna hii, naonekana kama tumeyapanga magari. Kumbe la kwangu kweli wengine wamepanga, la kwangu limekaa kwa ajili ya kupokea msaada mwisho wa event.
Na yeye tulipokuwa tunakaa hivi alikuwa ananishtua, wewe hatari, twende zetu kana nini. Kwa tunatoka kidogo kama vile tunaenda nani, kumbe tunaenda kuniboost kule watu wasione. Maana enzi hizo wale watu nani wale nani walikuwa wanapiga picha mahali popote, mnafuatwa kama hivi kama kumbi kumbi. Kwa either mkaliboost haraka chwa unaondoka, ama usubirie watu wote wapotee hadi wa mapambo watoe mapambo yao ndio uende uliboost. Ilikuwa hapa alianza, kwa nini shida ni nini? Alikuwa ananiambia hii shida ni twende tukalitengeneza. Anambia nini? Ukilitengeneza hiki, ukitengeneza moshi kesho inaanza kuzima. Ukitengeneza sijui nini kesho, mpaka wakaja kulinunua Wamasai kutoka Morogoro kule, wamelipaki kabisa. Nikasema asante Yesu, umenifungulia milango sasa, hawa wananunua. Nimetaja bei wale Wamasai wakasema haina shida. Hapo walipoliona limekaa kaa, wakasema ah, walipotaja wakaona kama wameonewa huruma, wamefurahi wale Wamasai. Nikaambia njooni, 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 njooni. Basi amekuja yule fundi wao kuliangalia hivi, nikamkonyeza, nikamwambia please. Nawaambia fundi, tafadhali fundi, mimi na wewe tutamalizana Wamasai wakiondoka, tafadhali. Fundi akanielewa, akasema zuri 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 zuri. Ah, Masai amechukua kuwasha ndani, kichi haliwaki, sukuma haliwaki, mpaka Masai wakasema tutakuja kesho, ndio Wamasai wakapotea. Kwa ilikuwa ni mateso yote hayo ni kwa sababu ya kuto kutoa fungu la kumi. Milango ilipokuja kufunguka, huniambii swala la kutoa, huniambii. Kwa sababu gani? Ninafundisha maisha. Nilishamuona Bwana, na niliporudi kwenye level, Mungu akaniambia sasa imekwisha. Ilivyoisha sasa, maisha yanaenda yanaenda bila shida. Kwa sasa nini maana yake? Ni lazima uelewe katika kila maelekezo, aliyetupa maelekezo ya kuhama lile kanisa, twende kule tukakae kwenye kanisa ambalo hawatoi, ni maelekezo ya giza. Aliyekuwa ananiambia kila siku kwamba hiyo hela uliyotoa kwenye hilo kapu ni kubwa kuliko waliotoa wenzako, ilikuwa ni mawasiliano ya nini? Ya giza. Yaliyokuwa ananiambia nipungue nipungue hadi mwisho, yalikuwa ni mawasiliano ya nini? Ya giza. Nimekaa kutoa ile shilingi 5,000 na hela nilikuwa nazo za kutosha kwa miezi zaidi ya 8. Nikwambie kitu kimoja, shetani akikudanganya usitoe fungu la kumi, usidhani anakufilisi kesho, utashtuka, utarudi haraka. Anakusubiria mpaka ziishe zote, ili wakati wa kutaka kurudi ukae miaka 7 kama nilivyokaa mimi. Kwa nilivyokuja kwanza kusikia sauti ya Mungu, maelekezo ya Mungu, miaka 7 yamenichukua kurudi sasa kwanza kwenye nafasi yangu, 7 years, good years, kwa kusikiliza sauti. Kwa nini nimesikiliza? Kwa sababu mawasiliano, usemi wangu na usemi wa adui haujavurugwa. Kwa hiyo anachokisema adui ninakisikia. Lakini ukiharibu semi kama Mungu alivyoharibu zile semi, adui akinifundisha kwamba toa kidogo, mimi nitakuwa sisikii, kwa sababu semi zetu zimefanya nini? Zimevurugika. Adui akisema usiende kanisani, sitasikia, kwa sababu semi zetu zimefanya nini? Zimevurugika. Kuna watu hapa bado kuna semi zinazotoka kwenye vilinge vya familia zao za kichawi. Hizo semi wanazisikia, wanafuata maelekezo, na yale maelekezo yanakuwa ni sadaka, na hizo sadaka zinaendelea kuleta uharibifu. Kuna mmoja hapa tulishamuombea mapepo akasema, yani huyu hapa sisi tunamruhusu afanye uzinzi kwa sababu ile anapofanya tu uzinzi kwetu huku ndio sadaka ya madhabahu zile. Hapa hapa alisema. Hapa hapa alisema. Kinachomtuma mpaka aende akafanikishe ni nini? Ni mawasiliano ambayo bado hayajavurugwa. Kama leo tutaenda kuvuruga mawasiliano, mapepo akitaka ufanye kitu ili lete sadaka kule, we unashindwa kuelewa, unashindwa kusikia, unajikuta haufanyi kwa sababu mawasiliano yamefanya nini? Kama kuna maelekezo unapata kutoka kwenye giza, hautaweza. Kwa sababu gani? Yale maelekezo yataachiliwa, halafu utashindwa kwenda kuyafanya kwa sababu hujasikia. Lakini kuna watu yamkini mpaka leo bado maisha yao wanafuata maelekezo ya giza. Semi zao, ndimi zao hazijabatilishwa, hazijavurugwa. Kutoweza kusikia maelekezo ya giza. Kama mimi ningekuwa nimevurugikiwa semi zangu na giza, walipokuwa wakinidanganya nisitoe, nisingesikia, ningeendelea kutoa tu. Kwa sababu gani? Maelekezo nisingeweza kuyasikia.
Unakuta watu wengi wapo kwenye shida leo kwa sababu wanafuata maelekezo ya giza. Yale maelekezo ya giza yakija yakikushikilia, yanakupeleka mpaka unaingia kwenye tatizo, kwa sababu una mawasiliano na giza. Utauliza, mimi jamani, kwani nawajua wakina nani? Huwajui, lakini lugha yao unaisikia. Wakikwambia usiende kanisani, huendi. Wakikwambia usitoe, hutoi. Wakikwambia usiombe, hauombi. Wakikwambia usifunge, haufungi, kwa sababu lugha zao zinasikika kwenye sikio lako. Lakini kuanzia leo tunataka tubatilishe zile lugha, tuchafue usemi. Wakikwambia 1 uone ni 10, wakikwambia 20 uone ni 30, ili mpango wa giza usifanikiwe ndani ya maisha yako. Nani amenielewa? Uko tayari kuharibu lugha zote za giza? Nataka tuharibu zile lugha za giza. Nitakusimamia kwa miguu yako. Tuharibu zile lugha za giza zinazoleta umaskini ndani yako. Upo tayari kuharibu lugha za giza zinazoleta umaskini ndani yako? Upo tayari kuharibu lugha za giza zinazoleta madeni ndani yako? Upo tayari kuharibu lugha za giza zinazoleta magonjwa ndani yako? Leo nataka tende tukashughulike. Sema kwa jina la Yesu, nipo tayari, nipo tayari kujitenga na mawasiliano. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama ulivyoharibu semi pale katika ujenzi wa mnara wa Babeli,
Pale katika ujenzi wa mnara wa Babeli,
hata ratiba za giza hazikuweza endelea,
hata ratiba za giza hazikuweza endelea.
ndivyo ukaharibu semi leo.
Ndivyo ukaharibu semi leo.
Ratiba zote za nguvu za giza zinazoleta magonjwa, zinazoleta hofu, zinazoleta umaskini, zinazoleta madeni, zipate kuharibiwa leo, zipate kuharibiwa leo kwa jina la Yesu.
Ratiba zote za nguvu za zinazoleta magonjwa, zinazoleta hofu, zinazoleta umaskini, zinazoleta madeni, zote zikaharibiwa leo, zipate kuharibiwa leo kwa jina la Yesu.
Kila madeni, kila huzuni, kila wasiwasi, kila magonjwa, ratiba zote ninaziharibu leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila madeni, kila huzuni, kila wasiwasi, kila magonjwa, ratiba zote ninaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaharibu ratiba zote, naharibu ratiba zote katika ulimwengu wa roho.
Ninaharibu ratiba zote, haribu ratiba zote katika ulimwengu wa roho.
Kila ratiba iliyowekwa na adui kwa ajili ya kunitesa, nachanganya ndimi zake, nachanganya semi zake, navuruga mawasiliano yake, ninavuruga mawasiliano na kuzimu, ninavuruga mawasiliano na ukoo wangu, ninavuruga mawasiliano na familia yangu.
Kila ratiba iliyowekwa na adui kwa ajili ya kunitesa, changanya ndimi zake, changanya semi zake, vuruga mawasiliano, ninavuruga mawasiliano, vuruga mawasiliano na ukoo wangu, vuruga mawasiliano familia yangu,
Uchawi wote wa familia ninaharibu mawasiliano kwa jina la Yesu.
ninaharibu mawasiliano jina la Yesu.
Twende mbele za Bwana. Haribu, haribu, haribu mawasiliano ya magonjwa. Anza na magonjwa, anza na magonjwa kwa jina la Yesu. Kila mawasiliano ya magonjwa, magonjwa ndani yangu nakataa, kataa, kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa, usikae kimya. Kataa magonjwa, kataa magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa magonjwa, ninakataa magonjwa katika jina la Yesu. Ninakataa kuumwa, ninakataa kuumwa, ninakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Enyi magonjwa, ninawakataa leo. Magonjwa ninawakataa leo, nawakataa leo. Kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa kwa jina la Yesu. Kataa magonjwa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi kataa, magonjwa ya kuambukiza kataa, magonjwa ya mlipuko kataa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na feli ya viungo vya ndani wala viungo vya nje vya mwili wako na vya watoto wako na kwa uzao wako kwa jina la Yesu. Ninakataa, nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa. Rasa tereboria paramakataramakariatorokosete. Nakataa kwa jina la Yesu. Kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa. Omba, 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 omba. Kataa magonjwa, kataa magonjwa. Omba, omba. Omba, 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 omba. Ongea, ongea, kataa magonjwa. Kataa magonjwa kwa jina la Yesu. Tunayakataa magonjwa.
Tunayakataa magonjwa. Omba, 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 omba. Paza sauti, sema nakataa, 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 nakataa. Kataa, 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 kataa. Sema nakataa magonjwa. Paza sauti. Kataa magonjwa. Magonjwa kila aina. Magonjwa kwako, magonjwa kwa watoto wako. Kataa. Kataa. Kataa magonjwa. Magonjwa kataa. Yakatae magonjwa. Yakatae magonjwa. Kataa, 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 kataa. Omba, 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 omba. Sema nakataa, nakataa. Nakataa. Kataa, kataa, kataa. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Magonjwa. Magonjwa. Nakataa. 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 Oh! Kataa magonjwa, kataa magonjwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninayakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Kataa magonjwa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Oh, rasatara mama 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 mama. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Oh, rasatara mama mama. Rokoto rokozetelebos. Rikatara mama mama. Rokozetelebos haya. Kataa magonjwa, kataa magonjwa. Kataa magonjwa, kataa magonjwa. Yeah. Barakashatara mama. Toramazanda rokozete. Bara mama mama. Kataa, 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 kataa. Kataa, kataa, kataa. Yes, Lord. Amen. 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 Sema kwa jina la Yesu, ninakataa madeni na hali ya kudaiwa kwa jina la Yesu. Laana ya madeni, yale mawasiliano ya nguvu za giza yaliyonishawishi nikope, leo hii ninabatilisha lugha, ninachanganya semi, sintakopa bali nitakopesha mataifa. Ninatoa laana za madeni, ninakataa madeni, ninakataa madeni kuanzia leo. Enyi madeni, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninabatilisha lugha zinazonishawishi kukopa. Ninabatilisha lugha zinazonishawishi kukopa kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Kataa madeni, batilisha madeni, yaharibu madeni, rosa taramadano, madeni yote ninayaharibu katika ulimwengu wa roho, ninayaharibu, ninayaharibu. Ninakataa madeni, kudaiwa, ninayafuta, ninayafuta. Futa, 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 futa madeni, futa madeni, futa madeni, futa madeni, futa, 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 yafute, yafute, futa kudaiwa, futa madeni kwa jina la Yesu, yafute katika ulimwengu wa roho. Ninayafuta madeni yote, ninayafuta, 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 ninayafuta kwa jina la Yesu. Roho za madeni, roho za kudaiwa ninazifuta. Roho za madeni, roho za kudaiwa nazifuta, nafuta, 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 nafuta. Yes Lord, yes Lord. Futa, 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 futa madeni yote, futa.
Kudaiwa futa. Yes Lord. Roho za madeni, roho za madeni nafuta kwa jina la Yesu. Kuanzia leo madeni hayatakuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh! Yasatara mama. Futa madeni, futa madeni, futa madeni, futa kudaiwa, futa madeni, futa kudaiwa. Yeah! Oh, Satara Mariandoros, Rikashotoros. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Nafuta madeni na kudaiwa, madeni na kudaiwa, ninayakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Kudaiwa mwisho. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Oh, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ora shatara makara, shatara makara, shetere kozete, rokotere bosa. Yes Lord. Amen. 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 Sikia nikwambie, wakati tunaendelea na maombi haya, kuna kitu kikubwa sana kinafanyika kwenye maisha yako. Unaweza usikielewe sasa hivi, lakini utaona matunda yake. Kuna jambo kubwa Mungu analifanya kwenye maisha yako. Kuna restoration kubwa kwenye system ya maisha yako. Kuna namna Mungu anarekebisha system ya maisha. Ninapokuambia omba, usikae kimya. Mimi naweza nikakuombea mapepo ya kutoke, lakini kukataa system iliyokushikilia, kinywa chako lazima kikatae. Mimi siwezi kuja kukusaidia kukataa system inayokutesa. Wewe unatakiwa ukatae. Mimi nikipita kuweka mikono, ninaachilia nguvu za Bwana. Lakini wakukataa ni wewe. Wakukataa magonjwa ni wewe. Wakukataa umaskini ni wewe. Usikae kimya. Unao wajibu. Mbingu zimeeleza wajibu wa mwamini. Omba, ombeni nanyi mtapewa. Usikae kimya, usikae kimya. Haya ni maisha yako. Wewe unajua unapitia changamoto gani. Usikae kimya. Unapojihudhurisha mbele za Bwana, usikae kimya. Haja za moyo wako na zijulikane mbele za Bwana. Peleka haja za moyo wako. Njooni kwangu na hoja zenye nguvu, asema Bwana. Twende na hoja zenye nguvu. Nataka twende mbele za Bwana. Kataa hofu, hofu, hofu. Ifungie hofu kwenye vyumba vya adui. Uiamuru isipite kwako na kwa uzao wako. Hofu isipite kwako wala kwa uzao wako. Na vitu vyote vinavyotumwa kuleta hofu visisogelee maisha yako. Iwe ni magonjwa, iwe ni namna yoyote inayoleta hofu, isisogelee. Nataka twende mbele za Bwana, lakini naomba usikae kimya. Nitafurahi sana nikiona unashughulika. Nitafurahi sana, utanitia moyo sana nikiona unashughulika na hali yako. Usikae kimya. Ukiona kinywa kinasema kaa kimya, usikubali hiyo sauti ya adui. Usikubali lugha ya shetani inayokuambia ukae kimya. Nyingine inakuambia haujui kuomba. Unajua kuomba. Chochote utakachokitamka Bwana anakisikia na ni maombi. Nataka mtu mmoja asikae kimya. Sema kwa jina la Yesu. Roho za hofu, wasiwasi na mashaka Kuanzia leo ninawafitinisha, ninaharibu semi zenu. Ninawafitinisha, ninaharibu semi zenu. Hakutakuwa na hofu kwangu, wala kwa watoto wangu, wala kwa uzao wangu, wala kwa familia yangu, wala kwa ndugu zangu. Ninakataa hofu. Ewe hofu, ninakufitinisha na maisha yangu. Lugha yako hofu sitaisikia. Lugha yako hofu sitaisikia. Usemi wako hofu ninafarakana nao, sitausikia. Ninachafua lugha kati yako wewe hofu na maisha yangu. Ninachafua lugha kati yako wewe hofu na maisha yangu. Chafua lugha, twende mbele za Bwana. Chafua lugha, chafua lugha. Kataa hofu. Ewe hofu, kwa jina la Yesu ninakukataa, ninakataa hofu. Ng'oka, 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 ng'oka. Yaraka shatara mama mama. Omba, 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 omba. Kataa hofu. Hofu naikataa, tunaikataa. Toka, toka hofu, toka, toka kwa jina la Yesu. Ninakukataa wewe hofu, ninakulaani kwenye system ya maisha yangu. Ninakukataa, ninakulaani kwenye system ya maisha yangu. Toka, toka. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Nakukataa, nakataa, nakataa, nakataa. Sema nakataa, nakataa, kataa. Paza sauti, sema nakataa, kataa, nakataa. Paza sauti tena, paza sauti tena, sema nakataa. We hofu, toka. Kataa, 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 kataa. Yes, yes, yes. Safi, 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 safi. Kataa, endelea. Ehe, paza sauti tena, paza sauti tena, paza sauti tena. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Yes, nakataa hofu, na kukataa, na kukataa. Kataa, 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 kataa. Yes, ninakukataa hofu. Yes, nakukataa hofu. Hutashikilia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Oh, rasataramanya. Yes Lord, yes Lord. Amen, amen, amen. Roho, chafua usemi, chafua usemi kinyume na roho za mateso. Chochote kinaweza kikatumika kukutesa. Lugha yoyote inayoleta mateso ndani yako, chafua usemi. Tunataka twende tukachafua usemi. Sema kwa jina la Yesu, roho za mateso leo hii ninachafua usemi baina yenu na mimi, nachafua usemi. Ewe roho ya mateso, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia maisha yangu. Ewe mateso, mateso ya uchumi, mateso ya afya, mateso ya hofu, mateso ya kila aina, kwa jina la Yesu Mateso kwenye mahusiano. Kuanzia leo, wewe pepo unayeleta mateso na kupitisha kwa njia mbalimbali, kuanzia leo ninaharibu na kuchafua lugha. Hamtasikia wala sitasikia, hakutakuwa na mawasiliano kwa jina la Yesu. Twende mbele za Mungu kinyume na roho za mateso. Haribu roho za mateso, roho za mateso. Nachafua lugha kati yangu na roho za mateso kwa jina la Yesu. Kati yangu na roho za mateso nachafua lugha, nachafua lugha, nachafua lugha, nachafua lugha. Yara, chafua lugha. Yes, chafua lugha, chafua lugha, chafua lugha, chafua lugha, chafua lugha, chafua lugha, chafua lugha. Roho ya mateso, kataa roho ya mateso. Chafua lugha, chafua lugha, chafua lugha. Yeah. Chafua lugha. Yeah. Chafua lugha, chafua lugha, chafua, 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 chafua lugha, chafua lugha. Yeah! Yeah! Nachafua, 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 chafua lugha. Yeah, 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 yeah. Nachafua. Toka, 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 toka. Roho za mateso, toka, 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 toka. Roho za mateso, toka, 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 toka wewe, wewe, toka. Roho za mateso, achia, achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya. Roho za mateso, toka, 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 toka. Mawasiliano yenu na waharibu leo, naharibu mawasiliano, mawasiliano, lugha zenu, toka. Yes, yes, vuruga. Yes, toka, toka. Roho maskini, roho maskini, roho ya kutapanya, toka, toka wewe, toka, toka, toka wewe, toka, toka, toka. Wewe roho unaiba, roho ya kuiba, unaiba maisha haya, toka. Huru leo, uwe huru leo, uwe huru leo, uwe huru leo, toka. Omba, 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 omba. Usikae kimya, omba. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Miunganiko yote naikata, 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 naikata. Yeah! Toka, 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 toka.
Yes, Lord. Roho za mateso, ngoa, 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 ngoa. Kataa mateso. Kataa mateso. Kataa mateso. Kataa mateso. Kataa mateso. Mateso. Kataa mateso. Kataa mateso, kataa mateso, endelea. Roho za mateso zilizokuonea kwenye uchumi wako, kwenye uchumi wako wewe, roho za mateso, roho za mateso, toka hapa, toka, toka hapa, toka hapa.
Leo zinakufa kwa jina la Yesu.
Wewe chomoka, uliyeshikilia viuno, toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho za mateso kwa jina la Yesu.
Umeshikilia wewe, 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 roho za mateso, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Mateso, lugha zako, nachafua lugha, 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 chafua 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 lugha,
Kwa jina la Yesu Kristo.
chafua lugha, chafua lugha, chafua lugha, chafua lugha. Hey! Yeah! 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 Yes. Yeah. Chafua lugha, chafua lugha, chafua lugha. Yes, giza alitaona, alitaona. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Eh? Chafua lugha, chafua lugha. Roho za mateso, roho za mateso, toka, toka, toka. Roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, ng'oka, toka, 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 toka. Hey!
Kwa jina la Yesu.
Chafua usemi, chafua usemi, nguvu za giza. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yeah. Chafua usemi, chafua usemi. Roho za mateso, toka achia maisha haya. Roho za mateso, toka achia maisha haya. Toka, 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 toka. Toka, roho za mateso. Toka, toka, toka roho za mateso. Roho za mateso. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka roho za mateso. Ngoka, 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 ngoka. Ngoka, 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 ngoka. Roho za mateso ngoka. Roho za mateso ngoka. Yes, Lord. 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 Mateso yote toka, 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 toka. Roho za mateso ng'oka, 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 ng'oka. Toka. Roho za mateso, roho za mateso. Wewe, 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 toka, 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 Litoke, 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 litoke. Yes, Lord. Omba, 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 usikae kimya. Kemea roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, toka kwa jina la Yesu. Roho za mateso, toka kwa jina la Yesu. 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 Roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, ng'oka, ng'oka cha maisha, ng'oka cha maisha, ng'oka cha maisha. Giza lote na amuru ling'oke sasa. Giza lote na amuru ling'oke sasa. Toka, toka, toka. Jesus. Ah, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Roho za mateso, omba, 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 usikae kimya, usichoke. Toka. Ninaharibu lugha zenu, ninachafua lugha, nachafua usemi, ninachafua usemi unaoleta mateso, ninachafua usemi. Toka. Yes Lord. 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 Yes. Yeah. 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 Neema. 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 Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Wey! Pokea. Tunachafua lugha. Semi tunaziharibu. Tunaziharibu. Chafua semi. Chafua semi zinazokufanya usiolewe, usioe. Kataa. Chafua semi zinazoshikilia maisha yako. Yes Lord. Usichoke. Chafua semi, chafua semi, chafua semi. Usichoke, usichoke. Chafua semi zinazoleta mateso kwako. Yes Lord. Yes Lord. Hey. Nasichafuke. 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 Toka, toka, toka roho ya mauti. Toka, toka roho ya mauti. Roho ya mauti. Toka. Yeah. Yeah.
Tunamkaba kuanzia saa 7 za usiku.
Mnamkaba kuanzia saa 7 za usiku.
Tesa tumeingiza baridi kwenye damu.
Mmemwingizia baridi kwenye damu.
Baridi kwenye damu. Kwa hiyo nenda mbele anatapatapa.
Atapatapa.
Nakwambia ameteseka huyo.
Ehe.
Amekonda. Anasikiliza WhatsApp yako sisi tukamzimia. Tukaharibu ile WhatsApp.
Mkaharibu WhatsApp.
Tukasema huyo asisikilize.
Hadi WhatsApp wameharibu. Ili asisikilize maombi.
Leo amepambana hadi hapa. Amepambana. Amepelekwa kanisa lingine. Lakini anasema nifungulieni Pastor Myamba. Nipelekeni kwa Pastor Myamba. Nimetoka Tanga kwa ajili yake. Tumetaka tumue Pastor.
Mlitaka?
Tumue.
Aya, nimesemaje hapa? Tunakemea roho ya nini? Ya mauti. Mungu ni roho.
Ni sisi. Ni wazee ushirika jamani, mbona tunasali pia kama nyie?
Mzee wa usharika unakabwa. Mzee wa usharika.
Yaani bora hata asingesema kaombewe.
Ehe.
Bwanake tumempa sukari.
Ehe.
Huyu binti ana nguvu, anaenda kanisani kila Jumapili. Anakusikiliza sana. Tumeshamnyima kukusikiliza.
Mmemnyima kusikiliza. Sasa ukiona usikilizi ibada za Anza Siku na Bwana, ujue hujaamua wewe, umenyimwa. Umenyimwa ufanye nini? Kusikiliza.
We Myamba wewe. Kwa nini unatuharibia?
Mapepo hayataki niwasisitize watu kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana.
Kwa nini unatuharibia?
Kwa sababu yeye wamemzuia. Wameharibu hadi WhatsApp ili asisikilize maombi, kwamba tunamharibia. Sasa nisikilize. Wewe ambaye usikilizi ibada za Anza Siku na Bwana, sio umependa bali umezuiliwa kama alivyozuiliwa huyu. Wameweka roho ya mauti. Kama singekuja leo huyu, stories zingekuwa nyingine.
Tulimpa maumivu ya tumbo makali sana. Alikuja hapa, alimwombea kwenye simu, alipona siku hiyo hiyo.
Alipona siku hiyo hiyo.
Akaja na mdogo wake hapa, ukamwombea. Na alisafirishwa kwenda nje kuchekiwa, hana chochote.
Nimemkumbuka huyu.
Lakini maombi yako ndio alimtibu siku ile ile. Wewe pastor unatuharibia wewe Myamba wewe jamani. Kwa nini? Kwa nini uko hivi?
Sasa ameweka roho ya mauti, lakini ataishi. Alafu nikimwombea leo, atakapokuja mtamwangalia. Rekodi vizuri. Huo unaweka rekodi. Atakuja, huu sio mwili wake. Atakuja akiwa yuko vizuri sana. Kwa hiyo chukua rekodi hizi, wekeni hizi rekodi. Alafu baada ya hapo utakuwa na before and after. Haya, mauti toka. Toka mauti. Toka, achia maisha haya. Ninaamuru ufunguliwe wewe na familia yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Simama, simama. Ehe. Unaitwa nani?
Edita.
Unaitwa?
Edita.
Mara ya mwisho ulikuja una kesi gani?
Nilikuwa na maumivu ya tumbo.
Una maumivu ya tumbo.
Ndio.
Ehe.
Nikiwa nyumbani, naishi Tanga, nimekuja kwa mdogo wangu. Usiku maumivu yaliyo saa 6 kama kawaida, maumivu yalianza. Mdogo wangu anaitwa Justina, anaabudu hapa. Akanifungulia maombi WhatsApp. Maombi ya usiku. Nikaanza kusikia hali tofauti. Baadaye nilijikuta nimedondoka chini, nilivyonyanyuka maumivu yakawa yamepotea. Tokea siku hiyo ndio.
Ya maumivu kama potea.
Ndio na ile hali haijawahi kunirudia.
Haijawahi kurudia.
Ndio. Ila hali hii ya kupata ubaridi ndani ya mishipa, kama damu inakuwa baridi ndani, na weweseka, moyo unaweweseka kama anataka kufa. Imenianza wiki ni ya tatu.
Aha.
Nikiwa
Mapepo yamesema hapa kwamba ameweka ubaridi kwenye damu.
hii hali nikisikiliza, mara ya kwanza alinikimbiza hospitali wakaniwekea drip. Karudishwa nyumbani. Ile hali ikifika ule muda inanishika tena.
Ikifika ule muda, mipango na mawasiliano.
Inanishika tena.
Mnakumbuka somo la leo Mapepo yana mipango na mawasiliano na timetable. Lazima uharibu lugha, uharibu mipango ama plan na timetable.
Ifika ule muda ananikamata, mume wangu anaangalia ni saa ngapi sasa hivi? Mbona jana ilikuwa ni muda huo huo? Basi nikanafungua WhatsApp, naambia nifungulie WhatsApp ya Pastor Myamba. Naanza kusikiliza maombi, naanza kusikiliza mahubiri, naanza kusikiliza. Ikikata pale, nataka kuweka kwenye clip ya pili na nachanganyikiwa, inanikamata vizuri. Lakini unapoanza kuhubiri pale nasikiliza sauti yako masikioni kabisa. Nasikia utulivu kidogo.
Ukianza kuisikia sauti, unapata utulivu.
Nasikia utulivu kidogo. Lakini ikikata, naanza kuchanganyikiwa.
Ikiisha, unaanza na kuchanganyikiwa.
Maumivu yanakuja. Nasikia baridi sana, mapigo ya moyo yanaenda mbio, naanza kuhangaika. Na hata leo hii hali imenijia asubuhi. Nikamwambia mama, sijisikii vizuri. Mama alikuwa ananiita nje, nashindwa hata kuitikia. Nilipopata nguvu kidogo nikamkimbilia. Nikamwambia mama, Pastor Myamba saa ngapi? Akaniambia saa 8. Nikamwambia mama, mbali, twende au nitie hata mama Vivi, ni mwana maombi, niombee. Akaniambia saa, nikaona anajivuta nikakimbia. Nimefika kwa mama Vivi nimemdondokea. Akaniambia nini tena Edi? Kaanza kuniombea. Tukasali, nikaomba toba. Nimemaliza kama ibeke kwa Pastor Myamba. Nifungulie WhatsApp ya Pastor Myamba basi, akinifungulia niambia amini Edi, naambia naamini. Ninaamini. Nikapelekwa kanisa anapoabudu. Kaniombea tukia muda huo. Muda nakuja hapa nalia tu, nasema nipelekeni kwa Pastor Myamba. Ninaomba nipelekeni. Wanaambia kula basi kidogo, naambia hapana. Siwezi kukaa hapa ndani.
Na yeye anataka kupeleka kanisani kwake.
Alinipeleka.
Akakupeleka kule. Wewe unataka kwenda kule.
Nikaombewa. Niliombewa.
Ukaombewa.
Ndio. Lakini nafsi inaniambia nenda kwa Pastor Myamba. Na nikiwa sikioni ananisikilizisha, maki WhatsApp yangu haifanyi kazi ya kwako. Haifanyi kazi. Sasa ananisikiliza kwenye simu yake, naye amejiunga kwenye group lako.
Huyo mama Vivi.
Huyo mama Vivi. Asia nasikiliza, naambia Edi, amini. Naambia naamini, lakini nasikiliza mpaka nimefika hapa nafanya kurudia ambazo nilikuwa ziko yani zile fupi fupi wanazoziweka TikTok watu. Ninazo kama 3 4 ndio nafanya kuzirudia, lakini kwenye WhatsApp sina. Kwa mpaka nimefika hapa nasikia ile au nimefika kwenye huo mlango kasema Mungu asante. Sikuamini kama nimefika. Nimekaa hapo lakini nikaa naona kama nataka kufa. Ikabidi nikae nyuma huko. Ndio pastor.
Haufi. Haufi. Twende kule mbele kwanza. Twende tutembee. Haufi. Haufi. Huu mwili pia sio wako. Nataka sasa niombe. Naharibu mawasiliano. Nachanganya semi. Nachanganya lugha zinazoleta mateso ndani ya maisha haya. Hizo lugha zitakapotuma uharibifu, wrong address. Kuanzia sasa ninalitoa jina lako na address zako kwenye giza. Hautaonewa tena. Utaonewa. Saizi wakimsearch wanakuta not available. Angalia, niliwaambia mwanzo wa ibada mkadhani kwamba ninaongea kitu ambacho hakipo. Kipo. Umesikia story ya huyu binti mpaka anaingia hapo, anazirudia tu zile message za fupi fupi mpaka anaingia hapo. Alipoingia hapo akasema, oh, asante Yesu. Mzigo aliobeba ni mzito. Nikuulize swali. Simama mama, wewe ni mshindi. Unaitwa nani? Edita nani? Kimambo. Ni mwisho. Mauti haitakuona tena kuanzia leo. Chawi hautakuona tena. Mauti haitakuona tena. Lile baridi mliloliweka kwenye damu ninalitoa kwa moto. Katika Katika jina la Yesu. Toka. Baridi lililokaa kwenye damu, toka. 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 Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ewe damu yangu, pokea uzima. Ewe figo zangu, pokea uzima. Ewe ini langu, pokea uzima. Ewe kongosho yangu, pokea uzima. Ewe moyo wangu, pokea uzima. Ewe mapafu yangu, pokea uzima. Ewe ubongo wangu, pokea uzima. Ewe macho yangu, pokea uzima. Ewe masikio yangu, pokea uzima. Ewe mfumo wa hewa, pokea uzima. Enyi misuli, pokea uzima. Kuanzia utosi wa kichwa changu hadi unyayo wa mguu wangu, pokea uzima. Amen. Amen. Iwe hivi na kwa watoto wangu na kwa ndugu zangu na kwa familia yangu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Muulize jirani yako, unajua ulichokifanya? Siri za rohoni, ukiri ni kitu kikubwa sana. Huyu hapa roho ya mauti ilimshikilia. Tumeomba pale, roho ya mauti imepiga kelele na kuondoka. Haya, asingekuja kanisani, nini maana yake? Mauti ingekuja, wangezika. Angekuja mwingine, mauti nakuja, wanazika, kwa sababu hawaelewi. Lakini huyu ameijua kweli, amemkimbilia Bwana, na kila anayemkimbilia Mungu, Mungu hamwaibishi. Ataondoka mzima, mwenye afya, mwenye nguvu, anatembea. Haleluya. Simama. Sawa? Haya. Subiria. Subiria, tuachilie nguvu za Mungu, sawa? System ya mwili wako lazima iwe na nguvu. Sawa. Huo ndio ushindi.